Time nyingine, mimi naitwa Dulla wa Ghetto na leo tuko katika kipande fulani cha California. Hii inaitwa Mtaa kwa Mtaa Exclusive. Kama kawaida, tunatembelea mitaa tupige story na macelebrity kibao, wale ambao unawatambua na kuna mengi ambao unafaa kuyajua kutoka kwao. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea hizo mastori zao. Wenyewe wanakuambia kwamba ukitaka story nzuri, story tamu za kuelimisha, za kuhamasisha, za kuburudisha, zote ziko mitaani. Leo niko kipande fulani hivi na mmoja wa wasanii ambao anafanya vizuri sana katika mziki ndani ya taifa letu la Kenya, na si mwingine anajulikana kama Medallion Sihaba. Mambo vipi bro?
Niko fresh sana bro, niambie.
Mimi niko poa, uko poa?
Mimi nashukuru kakangu, siku zinaenda vizuri, yani nipo sawa yani. Yeah bro.
Yaani kabla sijaongea chochote, kwanza nataka nikuulize, huo uko na fashion designer ambaye anakupangilia katika masuala yako ya mavazi ama ni wewe mwenyewe ukiamka unaamua tumia acha niekelee hichi na hichi?
Okay, mimi kama Medallion, mimi nipo, yani mimi najua mwenyewe, so naweza amka nivae vizuri, yani mimi mwenyewe najiamini. So sihitaji mtu ambaye anaweza kuja kwa sababu mimi mwenyewe yani ni vitu vyangu, so nikikaa hapa najua nimekaa sehemu nzuri, yani nikikaa kwenye sehemu hivi najua haya mavazi nimekaa vizuri. So yani hata nikipita kwa watu wanajua oh, Medallion ameua kwa sababu ni kitu changu ambacho mimi mwenyewe so mpaka mwenyewe unaona unyama ni vile umekuja faster.
Wasema hakuna siku ushaipiga uzi ukapita mahali alafu watu wakakupa comments mbaya kusema "Ah, leo Medallion hakuna kitu umevaa."
Mimi bro, yani ule kusema ukweli bro, tuseme ni Mwenyezi Mungu tu kwa sababu mimi kama I know how to dress to kill bro. Kwa hivyo tangu mimi nijijue naitwa Medallion bro, sijapita sehemu yote. Kama ni unyama ni unyama bro.
Unyama unyama.
Yeah, paka so wewe mwenyewe unaona paka wasanii wananiogopa bro.
Okay, sasa tuzungumzie hapo kwa wasanii kwa sababu moja ya kitu ambacho kinawafanya wasanii waonekane na muonekano mzuri ni mavazi. Hapa ndani ya mkoa wa Pwani, wasanii watano ambao wanavaa fresh ni kama nani na nani upande wako?
Bro, hiyo swala yani wanajaribu bro, wanajaribu.
Ndio mimi nataka wale watano unitajie, watano tu kwanza.
Okay, watu ambao wanavaa vizuri tuseme Susumila, kuna Dilidili, kuna nani Regan Masangon Boy. Kwa sababu Masangon Boy anavaa hapa.
Ndio.
PD pia anavaa hapa. So mimi huwa nawapatia kitu shua kwa sababu yeah.
Kwa hiyo wale wote wenye wanavaa vizuri wanavaa hapa. Susumila anavaa hapa. Alafu wote uliowataja ni washikaji zako. Sawa, haina shida. Tutajie wale watano ambao unahisi kama wanafaa kujirekebisha kwenye mavazi yao.
Kimbo, nani mwingine? Ni wengi bro, unajua sasa hii issue inaweza niletea. Unajua unaweza taja mtu, umeona, unaweza taja mtu alafu aone kitu, lakini wapo kama tuseme Master Kimbo ajirekebishe.
Ndio.
Kuna nani mwingine, Ayazi pia, kuna Kid. Yaani ni wengi bro, ni wengi, ni wengi sana. Tukisema tuwataje hapa bro, tunaweza kesha, but ni wengi.
Tunaweza kesha. Okay. Haina shida kwenye mavazi ushamsikia anakuambia kwamba yeye ndo namba moja kwenye kupendeza. Na wale wasanii ambao hawavai vizuri ashawataja, jukumu lenu ni kuhakikisha kwamba mnapiga pamba safi ili muwe na muonekano mzuri. Lakini sasa hivi tuko ndani ya 2023. 2022 upande wako ilikuwaje?
Nimekuwa na changamoto bro, nimekuwa na changamoto kwa sababu kuna albamu yangu sijaikamilisha, unanielewa. So yani nimekuwa na changamoto nyingi, lakini pia sihaba, nimeona mwaka umeanza vizuri, project zangu nimemaliza. So mashabiki zangu yani mimi na yani kitu ambacho nataka niwaambie yani wasikone, kwa sababu kuna vitu vingi sana bro vinakuja, unanielewa vizuri bro. Yeah, kwa hivyo waendelee kunisupport tu, mimi ni kijana wao. Yeah, mwanaharakati sio mwanaskati.
Okay. Ndani ya 2022 kati ya wasanii ambao binafsi mimi niliona wana mafanikio, wewe ni mmoja wao. Ile gari ulitupostia ni gari ya kwenye mitandao ama ni gari yenye ambayo iko ukweli?
Gari ipo bro, na gari si moja. Yeah.
Wasema ni mziki ama ni biashara ambacho kinakufanya wewe unatanua hivi?
Bro, mimi nimewekeza sana na kuna baadhi bro ambao wamenishika toka nikiwa sina kitu, umenelewa. Na pia niko kwa uongozo fulani hivi ambao ni East Coast, unanielewa vizuri. Yeah, kwa hivyo yani hakuna yani ile bro, mimi nakuhakikishia ile gari zipo bro, umeelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo si mambo ya kiki. Mimi hata nilipoandika vile Susumila alinipost akaandika bro big up.
Kwa sababu anajua bro uwezo wangu, na mimi huwa nikiongea kitu yani kina mata yani bro, sijui unanielewa.
Ndio.
Yeah, so gari zipo hata si moja.
Okay.
Kuna gari sasa ambayo itakuja ya Medallion Outfit Scores itakuwa iko pale. Hiyo ya tatu bro.
Hiyo itakuwa ni ya ngapi? Ya tatu.
Yeah.
Gari ya tatu kutoka kwa Medallion.
Kwa hivyo yani, yeah, kwa hivyo yani bro, vitu vipo kaka.
Ndio. Vitu viko.
Yeah, vitu vipo.
Sasa katika hizi gari ambazo tunasema gari ya tatu sasa hivi inakuja, mziki umechangia kwa asilimia ngapi kwa haya mafanikio ambayo tunayaona kwako?
Yeah. Yeah, mziki bro, kwanza mziki na uheshimu kwa sababu hata wewe umenijua kupitia mziki, unanielewa? Hivi vyote vitu ambavyo unaviona hapa nini, hivi vyote bro ni mziki, umeona? Kwa sababu sikufichi, hata mtu aje saa hizi aseme nataka nikusaidie, sijui unanielewa vizuri. Ataangalia kwanza, je, huyu mtu namsaidia yuko na nini? Sijui unanielewa vizuri. So mtu ataangalia kama wewe ni musician, ataangalia je, kama ni musician kuna kitu gani amefanya. Award zote hapa Kilifi mimi ndo nimeshinda, kila mtu anajua hivyo. Mashindano yote ambayo yamefanyika Kilifi mimi ndo nimekuwa the best. So watu wanaona bro. So mtu hata akija anataka kusaidia lazima afanye research kupitia wewe mwenyewe kwanza. Mtu haezi come bro aseme Dulla wa Ghetto nataka nikusaidie wakati wewe si chochote. Haezi, atafuata ule mtu ambaye ni big na yuko na muonekano fulani. Yeah bro. So branding nimefanya vya kutosha. Saa hizi bro wasanii wote hapa Kilifi. Mimi bro kuna watu mpaka wameniwekea viwingu. Mimi ningekuwa 001 lakini watu ni shaketi paka na Joho, lakini mwisho wa siku watu wakaenda pale wakaweka watu wao, lakini ndo hivyo, mwisho wa siku pia maisha yanafaa yaende.
Okay.
Unanielewa? Yeah.
Sasa nikuulize, unahisi ni kitu gani ambacho kinakwamisha mziki wetu? Kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa sana kuna wasanii wamekuwa wakifanya mziki kwa muda, lakini inakuwa ngumu kwa wao kutoboa.
Yeah.
Upande wako unahisi ni kitu gani ambacho kinakwamisha msanii kutoka?
Okay, kitu ambacho kinafanya msanii kutotoka ni vitu vingi sana. Kwanza branding, unanielewa? Branding pia huwa ni sehemu kubwa sana ya musician kufika sehemu. Pili pia mtaji bro. Hiyo pia inakwamia. Yaani ni vitu vingi bro. Alafu pia vitu vyote ukiwa uko navyo, lakini mwisho wa siku heshima bro. Yeah. Kwa sababu wewe huwezi nisaidia mimi hata nikiwa ni mzuri, lakini kama sina heshima bro, siwezi enda mahali popote. So heshima mazee ni kitu kikubwa sana kwenye msanii anafaa kuelewa. Hizo vitu zingine zitakuja, lakini mwisho wa siku heshima bro, unajiweka vipi mbele ya watu, sijui unanielewa ya. Na pia mimi yani bro, yani kuna vitu vingi hata wasanii wenzangu mimi wanakuja paka pale ama wanakuja paka hapa wanataka ushauri kupitia kwangu. Unanielewa bro, branding ni muhimu. Ya, inategemea unaenda vipi mbele za watu we mwenyewe yani ukiwa vipi. Unanielewa bro? Wajua kuna bodaboda, kuna mtu wa makaa tuseme mkaa. So wewe kama artist inafaa uelewe kwanza, unanielewa vizuri. Unajiweka vipi ndo msanii mwingine, kwa sababu sio tunafanya music. Je, kama mimi na wewe tunafanya music, mimi na wewe haijalishi wewe best unafanya vizuri ama mimi nafanya vibaya, inategemea najiwekaje. Sijui unanielewa?
Hapo nimekuelewa fresh.
Unajiwekaje ndo mtu ajue kweli wewe ni artist. Unanielewa? Unaweza kuwa mzuri, hakuna mtu ambaye hamjui Kimbo hapo kizunguko, lakini saa hizi si mdarau, lakini nimewekwa mimi na Kimbo, watu watanichagua kwa sababu wameona brand yangu kwa mitandao, wameona matokeo mengi bro. Unaelewa? Lazima watu watanipenda kwa sababu venye najiweka kwa watu nini.
Okay.
Lakini Kimbo ni mzuri, lakini akipita leo saa hizi hapa, unanielewa vizuri, watu watashangaa, sasa mbona Kimbo anakaa hivi? Na si mdarau, yuko hivyo ndo anajitabia foot. Sasa watu wengine wanaweza muelewa vibaya, tofauti, lakini bado Kimbo ni yule yule, barefoot venye watu wanamjua.
Tofauti. Okay.
So branding bro huwa ni kitu kizuri sana.
Hapo kwa branding. Mitaani kuna story nyingi sana ambazo watu hukaa vijiweni wakaziongea. Medallion wa 20 kitu, Medallion wa 210 alikuwa na rangi fulani tofauti. Sasa hii Medallion amechange rangi. Ni maji unakunywa mengi ama ni mafanikio ya pesa zimeingia nyingi, kwa sababu pesa inaosha?
Ama ni nini?
Mimi nataka niwaambie mashabiki zangu ama wale watu ambao wako sehemu wanataka kujua hili swala. Unanielewa bro? Yani mimi, yani kuna kitu nataka niwaeleweshe, unaona bro? Rangi yangu ni ile ile. Na mimi nimekuwa sana nje before nije nifanye hizi vitu, nimekuwa sana Tanzania. Unanielewa bro? Na Tanzania kulikuwa kuna mafanikio makubwa sana mimi kutoka hapa kuenda kule. Unanielewa vizuri? So nimeenda kule, mwisho wa siku ile mizunguko sana, najua nini haufai, unapoa sehemu vizuri, unakula vizuri, unaoga vizuri na sabuni kubwa kubwa, yani sijui unaelewa.
Hapo nakupata fresh.
Yeah, vitu vingine vina change bro, kwa sababu unajua hata mimi saa hizi nikwe sina mahali ambapo naweza keti nitulie nifanye vitu zangu. So inakuwa muonekano ni ule ule bro, lakini once ukitulia kama pesa ipo, pesa iko bro, yeah, pesa iko.
Ipo, ipo. Hey, kama pesa ipo, pesa ipo. Kikubwa kama rangi yako unaichukia, wewe fanya tu kitu kimoja, jitume zaidi. Pesa ikiingia, rangi inabadilika. Lakini kumbuka kwamba hii ni FixTV na mimi naitwa Dulla wa Ghetto. Tuko live kutoka kipande fulani cha California tukiwa na Medallion. 2023 ndio hiyo imeshaingia na kila mmoja ashaika mipangilio yake. Pengine upande wako Medallion, ndani ya huu mwaka tutarajie nini?
Yani bro, nataka niwaambie kitu watu, mashabiki zangu. Mashabiki zangu. Yani kwenye mlipo saizi mnaniona. Yani huu mwaka bro, na kwa ilipaka wewe kuna albamu itashuka pap, kuna collabo kubwa kubwa bro. Niko na Masauti, kuna Susumila, tukienda Bongo niko na Marioo, tushamaliza. Yani bro, yani nishamaliza yani. Umeona? Sasa tuseme kama next week nitakuwa niko Tanzania, narudi Tanzania kufanya video. So bro, yani mashabiki zangu kwenye mpo saa hizi, endeleeni kunisupport, niko na vitu vingi sana. Na bado mwezi wa 3 tutakuwa tuna launch duka nyingine.
Nyingine.
Yeah, nyingi tena kubwa sana bro.
Hapo kwa Marioo mimi nataka kujua ilikuwaje mpaka ukapatana naye na mkafanya kazi, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wazuri ambao wametamani kufanya na Marioo, lakini ukicheki inakuwa ngumu sana kumfikia. Wewe upande wako ilikuwaje mpaka ukafanikisha hili swala?
Okay, Marioo, mamangu mimi ni Mtanzania bro. So nikienda Tanzania naenda kama nyumbani. Na mbali ya uhusiano wa mimi kutoka kwa mamangu, Marioo ni mshikaji sana bro. Tumefanya vitu vingi. Marioo aliniona nilipanda na yeye stage huko nyuma, ilikuwa ni show ya Radio Kaya I think. Ilikuwa show ya Radio Kaya. So tukatoka hapa nikapigiwa simu. Hiyo ndio ilikuwa first kukutana na Marioo. Ilikuwa Likon. So nikapanda kwa stage, mimi ndo nilikuwa msanii. Nikitoka mimi ndo anaingia Marioo. Nilipiga show kubwa bro.
Okay.
Nikaua vizuri pale. So Marioo alipopanda kwa stage, zile kelele za watu, ikabidi Marioo aniite kwa stage. So tukabadilishana namba, tukawa washikaji. Saizi nikisema natoka Bongo lazima, kwa sababu ni mshikaji wangu, lazima ni tumiti, tuongee, tu vibe, vitu kama hivyo, kwa sababu ni mshikaji. So kama yeye ni mshikaji na bado tuko na uhusiano kwa mamangu, lazima tufanye kazi bro, unanielewa? Yeah, so mamangu na tuseme na kina Marioo wana uhusiano.
Kuna relationship fulani.
Kuna relationship fulani.
Okay.
So Marioo yani ni mtu ambaye ananijua na ni mtu ambaye pia ananijali na ni mtu ambaye yani anajua niko na uwezo fulani. Yeah bro.
Okay, anaitwa Medallion Sihaba. Stories zimekuwa nyingi, lakini wenyewe wanakuambia kwamba muda ndio mchache kiasi. Sasa place yenye tuko ni moja ya zile duka ambazo Medallion anazifanyia kazi. Yeye ni mjasiriamali, mmoja wa wasanii ambao wamewekeza. Umuhimu wa msanii kufanya mziki na kuwekeza unakuja wapi? Kwa sababu baadhi ya wasanii tunaona majina yao ni makubwa, lakini mwisho wa siku tunapata maisha yao halisi yanakuwa ni magumu. Upande wako unahisi kama umuhimu ni gani wa kufanya kazi ya sanaa, lakini pia kuhakikisha kwamba kile kidogo chenye unawekeza kinakusaidia upande mwingine?
Okay, ni swala zuri bro. Unajua moja na moja ukichanganya na kuwa ngapi? Mbili. Unapofanya kitu kumbuka kuna kesho bro. Unajua mziki hatuwezi fanya Kila siku mziki, kuna muda pia itafikia mziki yani tuache, unanielewa, kwa sababu hatuwezi fanya mziki miaka yote. So lazima hii nafasi ambayo tunapata ama hii hela ambayo tunapata kidogo, tuko na uwezo bro wa kulamia tusave 50 ili kesho maisha yanapobadilika bro, tuke kuna sehemu ya maisha tumejitengenezea juu ya kesho. Halafu pia kuna familia, lazima tuke na familia. Je, ile familia inapokuja ikiwa hii ni familia ya Medallion, watoto wangu watakuwa wanajivunia nini kupitia mziki wangu? Unanielewa bro? So lazima tuzichange na pia tuwekeze sehemu ndo tufike zaidi malengo yetu.
Okay.
Yeah.
Mimi ningependa tumalizie kwa hapo, nikupe nafasi mawili matatu yale ambayo unaweza kwanza uambie vijana, alafu pili uambie wasanii, alafu tatu uambie wahusika wa serikali ni vitu gani ambao wanafaa kuvifanya kuhakikisha kwamba sanaa yetu inazidi kukua na inaleta mapato na kumfaidi yule msanii.
Okay, mimi nataka niwaambie, nianze na vijana kwanza. Unajua vijana wengi saizi wamejiweka sehemu nyingine ya mihadarati. Unanielewa vizuri. So tufanye mihadarati, lakini mwisho wa siku tukumbuke bado familia inatuhitaji. Unanielewa? Kwa sababu sisi bado ni vioo vya jamii. Umeona? Tukienda kwa wasanii vile vile, msanii yote ambaye ananisikiza saa hizi, jiekeze kwa kila hatua unayotaka ukue ama uende utoke sehemu fulani uende ukue msanii mkubwa. Bila kuwa na changamoto ni lazima, unanielewa, lakini fanya mziki mzuri, omba Mwenyezi Mungu, kuwa na heshima. Vitu vingi vitakuja bro, ukiwa wewe una heshima na unaishi na watu vizuri, unanielewa bro, vitu vitakuja vyenyewe, kwa sababu mtu akukupatia kazi bro mpaka aone wewe uko vipi kwa watu, unajiweka vipi kwa watu, wewe ni nani. Vitu vingi vitakuja, lakini ukiwa wewe uko na heshima hauna bro, yani hauwezi fika sehemu. So wasanii wenzangu, je brand hizi show za hela ndogo ndogo tujaribu kuzikataa ili tuende sehemu ya kesho sisi tujivunie kama wasanii ama kama maartist wa Kilifi. Umeelewa bro? Tukienda kwa serikali, serikali yetu ama serikali zetu, tunawaomba swala la musician ama swala la talent mliangalie, kwa sababu kuna talent nyingi sana zimekwama mtaani, hakuna maendeleo na serikali ipo, unanielewa, na kuna hela. So tunaomba kama serikali, jaribu ama mjaribu kutushika mikono sisi kama wasanii acrobatic, hizi talent zote, wasio wachezaji ball, yani hizi talent zote tushikeni mkono, kwa sababu sisi bado ni vijana na pia tuko na malengo yetu ya kwenye maisha mazuri pia kesho. Big up pia ni wapongeze bro kwa hii nafasi ambayo umechukua Dulla wa Ghetto, na kuheshimu bro, unapambana sana, unafanya vizuri sana kaka. Kwa niaba ya meneja wangu Terry, na kuheshimu sana, umenipigania sana. Tuko na vitu vingi tumefanya East Coast tumefanya, na bado kuna vitu vingi tunafanya. So big up sana pia Andrew Rigathi, kwa sababu bro una heshima yako pia ambao umeiweka kwenye industry yangu ya music. Final Crack Sound pia ni washukuru kwa sababu mmenipigania sana. Unajua ni nyumbani pale, so huwezi dili dili bro, big up sana kwa sababu umefight, umenifanyia ngoma nini. So alhamdulillah bro, Mwenyezi Mungu amweke, na pia hii hatua ambayo umefanya bro, big up. Mwenyezi Mungu pia akujalie kila laheri mwanangu. Mimi nashukuru sana director wetu pia kwenye upo, God bless you bro, unafanya kitu kikubwa.
Shukrani sana.
Unajua sio rahisi master kama sisi master kama sisi mtutafute paka hapo, unanielewa bro?
Sure.
Hii ni hatua kubwa sana, na huu pia ni upendo, kwa sababu wasanii ni wengi Kilifi, lakini nafurahikia kuona Medallion leo hii inafanywa interview na TV kubwa kama hii, unanielewa bro? So God bless. Mimi naitwa Medallion Sihaba, hiyo ndo jina yangu tu.
Pale kwenye mitandao ya kijamii kwanza.
Okay, kwa Mimi Facebook mimi najiita Medallion Sihaba, yani tuseme kategori zote za website zangu, yani Medallion Sihaba tu hivyo, yani kila mahali, yani ukinisearch Medallion Sihaba utapata ngoma zangu hivyo, yani utapata vitu vingi kunihusu. Yeah.
Shukran sana Medallion Sihaba kwa time yako. Hii ilikuwa ni Mtaa kwa Mtaa, na kitu ambacho huko unajua, hii ni episode ya kwanza. Kwa hiyo Medallion ana bahati kwa sababu yeye ndo anakuwa msanii wa kwanza kutufungulia katika kile kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa. Tutakuwa tunakuja mitaani kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamefanya vitu vizuri ambavyo vinaeleweka, vinatambulika kwa jamii, tutakuwa tunawaangazia. Kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unachukua data zako vizuri, alafu ingia kwenye mtandao wa kijamii YouTube channel, tutafute kama FixTV, hakikisha kwamba una subscribe, una share, unaachilia comment. Lakini pia ni vizuri familia iwe kubwa, basi we share na wenzako ili tuwe wengi zaidi na uwe wa kwanza wakati tunafanya mambo yetu. Mimi naitwa Dulla wa Ghetto na hii ni Mtaa kwa Mtaa. Sharo za nguvu kwa director ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Fix. Yeye ndo anahakikisha kwamba kila kitu kinafixiwa ili wewe hapo nje uweze kuenjoy. Hii ni FixTV, we can fix it.